Jamhuri Ya Kidemokrasia Ya Kongo DRC sasa ni mwanachama kamili wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. DRC imeidhinishwa rasmi kuwa mwanachama wa saba wa EAC baada ya Christophe Lutundula, naibu waziri mkuu anayeshughulikia masuala ya nje ya Kongo DR, kukabidhi nyaraka faafu kwa makao makuu ya jumuiya hiyo ya kikanda huko Arusha, Tanzania. Hatua ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuidhinishwa rasmi kuwa mwanachama kamili wa EAC inamaanisha kwamba nchi hiyo sasa ina haki zote za nchi mwanachama wa jumuiya hiyo na itafaidi na mambo mengi kama wanachama wengine. Baadhi ya mambo itakayofaidi DRC baada ya kupasishwa rasmi kuwa mwanachama kamili wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC ni kuruhusiwa raia wake kuingia katika nchi wanachama wa jumuiya hiyo bila visa. Sudan Kusini ilikuwa nchi ya mwisho kukubaliwa kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki mwezi Machi mwaka 2016 kabla ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukubaliwa kujiunga na jumuiya hiyo Machi mwaka huu. Kwingineko, hali ya dharura imetangazwa nchini Sri Lanka saa chache tu baada ya Rais Gotabaya Rajapaksa kutoroka kwenye taifa hilo linaloshuhudia mzozo wa kiuchumi. Msemaji wa waziri mkuu katika taarifa yake anaeleza kwamba hatua hii imechukuliwa kama njia moja ya kukabiliana na kinachoendelea kushuhudiwa nchini humo. Raia wa mkoa wa Magharibi unaojumuisha jiji kuu la Colombo wametakiwa kutotembea nje, polisi wakieleza kwamba hatua hii imechukuliwa ili kukabiliana na idadi kubwa ya waandamanaji wanaoendelea kujitokeza baada ya Rajapaksa kutorokea visiwani Maldives kwa usaidizi wa jeshi. Polisi wamewatawanya maelfu ya waandamanaji waliokuwa wamepiga kambi nje ya ofisi ya waziri mkuu wakimtaka ajiuzulu. Siku ya Jumamosi, maelfu ya waandamanaji waliwazidi nguvu walinzi katika makao rasmi ya Rais Rajapaksa, akilazimika kutorokea katika kambi ya jeshi na kisha baadaye kuondoka nchini humo. Hatimaye Rais wa Marekani Joe Biden ameanza ziara yake ya kwanza ya Mashariki ya Kati tangu achukue madaraka miezi 18 iliyopita, akianzia kule Jerusalem nchini Israel. Alipowasili huko, Biden alifanya mazungumzo na waziri mkuu wa Israel Yair Lapid, Rais Isaac Herzog na kiongozi wa upinzani Benjamin Netanyahu. Ikulu ya White House imesema atakapokuwa Israel, Biden atasisitiza dhamira ya Marekani ya usalama na ustawi wa Israel.
And with this visit, we're strengthening our connections even further. We'll continue to advance Israel's integration into the region, expand emerging forums and engagement like the new I2U2 Summit, which will bring Israel, the United States, the UAE together, and India as well, to deepen our economic cooperation between the Middle East and the Indo-Pacific.
Amepangiwa pia kufanya mazungumzo na rais wa mamlaka ya ndani ya Palestina Mahmoud Abbas katika Ukingo wa Magharibi, ambapo atasisitiza hatua yake ya kuunga mkono suluhisho la mataifa mawili kwa kuwapa Wapalestina usalama sawa, uhuru na fursa. Baadaye rais huyo wa Marekani atasafiri kuelekea Saudi Arabia, ambapo atakutana na viongozi wa nchi hiyo ya kifalme mjini Jeddah, kisha ahudhurie mkutano wa kilele wa Baraza la Ushirikiano la Ghuba. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.